Msikilizaji, asante sana kwa kuweza kuwasha video hii. Nikukaribishe na kukualika tena katika chaneli hii ya LODNESS Enterprises, chaneli ambayo inakuletea makala mbalimbali za kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini kama uko interested na ujasiriamali, nikualike na kukukaribisha sana usubscribe kwa ajili ya kupata video zetu nyingi kwa ajili ya kujifunza na kuongeza ujuzi zaidi katika kutengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini msikilizaji, tumekuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20, ikiwemo hii bidhaa ambayo tunaenda kuizungumzia, ambayo ndio bidhaa pekee yenye faida kubwa zaidi au ndio biashara pekee yenye faida kubwa zaidi. Na naomba tuambatane mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza zaidi. Japokuwa watu wengi hawafahamu, lakini ukweli ni kwamba dawa za kung'arisha masinki pamoja na tiles ndio biashara pekee ambayo ina uwezo wa kukuingizia pesa nyingi zaidi. Na siku ya leo tunaenda kuiangalia hiyo bidhaa jinsi inavyotengenezwa. Hatua ya kwanza msikilizaji, lazima uwe na jaba, uwe na mtu wa kukorogea, uwe na maji, uwe na sabuni, lakini pia kitu cha muhimu zaidi lazima uwe na hydrochloric acid. Cha kwanza kabisa, kabla hujashika chochote, lazima uvae vifaa kinga, lazima uvae gloves kama unavyoona kwenye video, lazima uvae maski, buti, uvae na koti. Uwe tayari kwa ajili ya kuanza uzalishaji. Kumbuka msikilizaji, kila nyumba yamkini wana changamoto ya masinki na mataili. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza dawa hii katika ubora mzuri, basi kila mtu lazima atataka ile huduma yako au ile bidhaa yako. Hatua ya kwanza ambayo utaifanya, utapima maji. Baada ya kupima maji, hakikisha kwamba na sabuni yako tayari imepimwa na hydrochloric iwe kwenye kipimo, rangi pamoja na perfume. Hizi ndo malighafi ambazo zinatumika. Lakini msikilizaji, kama umekuwa mtu wa kukata tamaa au mtu ukifanya maamuzi leo, kesho unakosa mudi tena, au unaanza kazi kwa hamasa kubwa lakini unajikuta baada ya siku moja tena unapoteza ile mudi. So tumekuandikia pia hicho kitabu ambacho nakiona kwenye display hapo kinatembea, kinaitwa Nguvu ya Maamuzi Maishani. Ni kitabu ambacho kina kuinspire na kinakufanya uwe mtu wa kupambana kila siku, uwe na ari mpya ya kupambania ndoto zako. Kwa hiyo nikukaribisha sana msikilizaji. Kumbuka kwamba hii ni biashara ambayo unaweza ukaifanya kwa mtaji mdogo sana. Unaweza ukaanza kwa shilingi 25,000, lakini pia kwenye hiyo hiyo 25,000 una uwezo wa kutengeneza shilingi 100,000 mpaka 150,000 kupitia hiyo 25,000. Kwa sababu malighafi hizi sio gharama, lakini bidhaa yake lazima iwe gharama kulingana na kile ambacho inaenda kutatua au ile changamoto ambayo inaenda kudili nayo kwa mteja. Kwa cha kukusisitiza msikilizaji siku ya leo ni kwamba ni muhimu sana ukaamua kujifunza leo bidhaa hii ya kutengeneza dawa au kwa jina la kitaalamu kabisa inaitwa tiles cleaner, ili kwamba ukiweza kutengeneza katika ubora mzuri na kuingiza sokoni ikaleta matokeo mazuri kwa wateja wako, basi dawa hii itakuwa na uwezo wa kukuletea matokeo makubwa sana ya kipato. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kama unahitaji kujua vipimo au unahitaji kujifunza bidhaa hii utengenezaji wake, kuna option kubwa mbili ambazo unaweza kuzitumia. Option ya kwanza ni kupata hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kwa sababu tumekuandikia malighafi zake zote pamoja na vipimo, lakini na procedure zote za utengenezaji mpaka hatua ya mwisho. Lakini hicho kitabu kinapatikana katika mifumo mikubwa miwili. Kuna PDF ambayo tutakutumia kwenye simu yako au kwenye email yako, lakini pia kuna hard copy ambayo tutakutumia kwa njia ya basi na kikakufikia popote pale ulipo. Lakini option nyingine ni hizo namba zetu za simu, utatutext then tutakupa utaratibu.